Unaambiwa sasa hivi bondeni kumenoga, yani kwa Madiba. Sasa hivi ni mwendo wa kufurahi tu, dakika mbili unatua unafanya mambo yako. Juzi kati Platnumz Diamond amerudi Tanzania, lakini sasa hivi Makonde amebadili makazi bwana. Unalitizama Tinga nambari moko GOSSIP, niambie sasa hivi pia unaitizama kutokea wapi? Dropisha comment yako hapo, press ya comment chini, mimi nitaifanyia kazi. Tuna jambo letu sisi kutokea South Africa sasa hivi, na imekuwa story pia kwa sababu moja kati ya competition kubwa ambayo inaendelea ni Harmonize, the way ambavyo anajitahidi kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kucompete na mtu mzima Diamond Platnumz. Ikiwa Diamond Platnumz sasa hivi ana mpango ama anaendelea kuandaa albamu yake ambayo tunaisubiri kwa hamu, na tunafahamu amekaa South Africa kwa muda wa mwezi mzima akituandalia huu mchongo ili tuweze kuenjoy nao, lakini sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba tunavimba kutokea SA. Bwana anaitwa Konde Boy Jeshi. Sasa hivi pia amebadili ile press ambayo alikuwa nayo Diamond Platnumz sasa South Africa, yeye ndo kaichukua na yuko anaandaa pia jambo lake. Yuko huku South Africa kwa ajili ya kuandaa mchongo wa albamu yake mpya ambayo tunaendelea kuisubiri, lakini pia moja kati ya kitu ambacho hajaamua kukificha ni kwamba ameonekana akiwa booth na mtu mzima anajulikana kama Busiswa kutoka nchini Afrika Kusini huko. So ndo moja kati ya jamaa ambaye ameingia naye sasa hivi booth na wanaendelea kufanya kwao. So kama unafuatilia vizuri mziki wa huyu jamaa utakuwa unanielewa anamaanisha nini bwana. Huyu jamaa nimeona makomenti mengi sana, ni moja kati ya kitunguu maji ambacho kinamtoa sana machozi Diamond Platnumz. Sijui unajua mchezo wa kitunguu maji, kwa sababu just imagine kwamba Diamond Platnumz amekuwa South Africa kwa mwezi mzima na alituambia kwamba huko atakuwepo kwa ajili ya kuandaa albamu yake, lakini sasa hivi Hamo amebadili huko huko South Africa, ameenda pia kwa ajili ya kuandaa albamu yake na ametuambia collab ambayo anaifanya yuko na mtu mzima Busiswa. So sisi kama Gospel Unlocked tumeamua tukusogezea huu mchongo. E bana, hakikisha cha kwanza kabisa na dropisha hapo comment yako. Niambie pia unafikiria nini kwenye hii competition ambayo inaendelea. Kwa upande wako unaona ni sawa, unaona ni upumbavu fulani hivi, unaona ni ushamba ama ni akili tu za kibiashara pia? Natamani kuona kwa sababu mtu mzima Hamo ameona atumie nafasi, na unajua pia akicheza vibaya na upepo wa Nasib atakuwa na fail, so lazima afanye hivyo kuhakikisha anacheza na upepo wa mtu mzima Diamond Platnumz. Unajua mtu mzima Konde bwana sasa hivi amefanya hata stori za King Kiba kidogo zimetulia kutokana na kwamba anacheza sana na huu upepo. Hii iko wazi, hatuwezi kufichana. So moja kati ya kitu ambacho anakifanya bwana Hamo ni kuhakikisha tu anaishi kwenye hizi nyakati za trending chart ambazo zinakuwa zinaendelea na anahakikisha hachezi nazo kizembe. So moja kati ya kitu ambacho amekifanya ni hiki, kwenda huko kwa ajili ya kuiandaa hii kolabo. Na kwa nafikiri pia tuendelee kusubiri kupitia all social networks zetu ambazo huwa tunapata migoma kwa mapema kabisa. Naamini ili goma pia tutaishi nalo soon as possible, tutakuwa tayari tumewekewa, lakini ni pia ni mangoma ambayo yatakuwepo nafikiri kutoka kwenye mfululizo wa Konde mpya. Unaikumbuka ile album, kulikuwa na ngoma kibao, pia kuna ngoma linaitwa Mpaka Kesho, moja kati ya ngoma ambalo mimi naishi nalo sana, lakini pia tuna mabedroom mle ndani. Sasa hivi sijui tuendelee kusubiri which is which, kipi ambacho kinakuja kutoka kwa mtu mzima Konde Boy Jeshi au vipi bwana? Bwana, nimependa hii competition ambayo inaendelea kwa upande wangu kwa sababu pia inafanya game lichangamke, lakini pia ni balance tu kwamba kama inakuwa ina nia mbaya ya kubomoa inakuwa haikai fresh, lakini pia kama ni muziki tu, kama muziki sio kuharibiana, sio mbaya. Tuendelee kuenjoy na haya mazuri ambayo tunaenjoy nayo kila siku. Sisi tunapenda muziki mzuri bwana. Unajua hapa katikati kulikuwa mangoma mengi sana mpaka tukaambiwa muziki mzuri sasa hivi umepotea. So tunawaombeni tu mabraza mkaze na mnaendelee kutuletea muziki mzuri kama kipindi fulani pale nyuma, tusije tukafikia huko bwana tukatibuana kidogo, itakuwa kama haikai hivi. Mtazamaji unaitizama Tinga namba Limoko GOSSIP, vijana wote wajanja sasa hivi wanaenjoy na hii kitu inaitwa Unlock Gospel Entertainment au vipi bwana? Mimi naamini kesho ni moja kati ya zile siku ambazo wewe Umekuwa ukizisubiri sana. Amini kwamba Mwenyezi Mungu ndo ambaye bwana sija